Tena sio miaka mingi sana. Na hakika yani hatuna miaka mingi, na pengine hata mwaka huu tukashuhudia kombe kulipokea airport, hata mwaka huu utashuhudia.
Tukashuhudia. La klabu bingwa.
Soka la bingwa kwa sababu hatuna timu.
Ah, la Afrika.
Yani kombe lolote la Afrika, tunazungumzia kombe la Afrika, hatuna muda mrefu, hatuna misimu mitatu minne. Kwa sababu tunao viongozi ambao wanatakiwa kufanya hivyo. Unajua sisi tuna rais, tuna mwenyekiti wa vilabu wa kwanza Afrika anatoka nchi yetu, Engineer Hersi.
Yes.
Ni tabia tu ya kudharau dharau mambo haya. Ni mtu ambaye anatoka nchini kwetu. Tungejua nafasi ya Hersi, tungeitumia kuboresha timu zetu. Lakini sisi tumebaki na Usimba na Uyanga, Usimba na Uyanga.
Kifootball kocha Hersi anafanya mchango gani kwenye michezo? Hasa kwenye, yani tukiacha ile Simba na Yanga.
Ana dira ya vilabu vyote barani Afrika. Kwa sasa mchango gani kwenye michezo gani sasa kwa Yanga au?
Ah no, yani tukiacha yale wanazungumza bana Hersi bana anaipendelea Yanga na nini.
Yes, rais wa Yanga ipendeze timu gani? Yaani utumuulize Rais Samia na Tanzania? Sitakuwa swali gani? Sijui tu maana yake nimeelewa nini. Yaani tuulize Yanga Africa na rais wao. Si rais wao Yanga Africa, si ndio kazi yake, wale wamemchagua wananchi kwenye mikutano yao ile.
Kuna namna ambavyo Simba wanafaidika na Hersi kuwa mwenyekiti wa klabu barani.
Hersi ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, kuangalia status ya vilabu, haki za vilabu, malengo ya vilabu. Sasa ni vilabu vyote. Umeelewa vizuri? Na sasa huyu ni rais ambaye anapata exposure. Juzi alikuwa Spain. Unafikiri exposure faida yake kwa Tanzania kutumia experience. Na ni muhimu hata nyinyi mumtafute kushare experience. Yaani una hazina ndani uitumie. Huu ndio ujinga. Hata mimi natafuta nikae na president na mwenyekiti wa vilabu Afrika nipate experience. Kaenda Valdebebas Training Center ya Real Madrid. Juzi alikuwa Morocco, kuna shughuli zake hizo. Ni kutabia kudharau watu tu. Unataka ukae naye mjue mpango wa vilabu unakwendaje. Yesu rais wa Afrika.
Sisi tunachukulia poa tu.
Kuna wakati sio unamuita kumuulizia Yanga, tunatakiwa tumuite tujue mambo yake. Vipi hii nafasi yake ina impact gani? Maathari yake kwenye mpira wa nchi, athari yake kwa vilabu Afrika. Hii nafasi ambayo sisi tumechelewa sana. Mtu wa kwanza kwa Ulaya kuwa na nafasi hii tangu 2016, 2008, 2017 alikuwa Aleksander Ceferin. Miaka ya chini wana hiyo nafasi ya mwenyekiti wa vilabu Ulaya. Sisi ndio kaya juzi wa kwanza kateuliwa, unasijua anateuliwa lini tena. Na ofisi imepatikana Morocco. Lazima tujue hii organ ina kazi gani, impact yake kwenye vilabu vya Afrika ambayo tumechelewa. Presidenti, mwenyekiti wa vilabu Hersi inabidi alete uzoefu nchini. Hersi ahojiwe, asaidie kuleta uzoefu nchini. Nafasi yake ni kubwa kwa faida ya vilabu vyote vya Afrika. Sisi tunamwacha tu kwa sababu yako Simba Yanga, Usimba Uyanga, na kwa sababu sio wanamuona kijana mdogo, wanaona kwa nini bwana huyu anashinda na washikaji zake wakina Ally Kamwe, unajua Yes bado kijana.
Wale kijana
Lakini nafasi ya Hersi ni nzito katika organ ya mpira Afrika. Nafasi ya kwanza inashikwa na Mtanzania. Lakini ukizungumza watu wanaleta habari zao za mashabiki bwana mpira wa nchi bwana. Dharau zimejaa, tuna mazingira magumu. Hersi inabidi abanwe, asaidie kuleta experience ya nafasi aliyokuwa nayo kwa vilabu vyote vya nchi hii. Yule ni rais, mwenyekiti wa vilabu Afrika. Wewe kama unakasirika tu kwa sababu atoke kwenye timu yako ya Namungo, atoke kwenye timu yako ya Simba, ni roho mbaya tu. Wengine wakaenda mbali, oh, si nafasi yake itakupewa fulani, akakataa. Akakataa wapi bwana? Akakataa wapi? Yule atabaki kwenye kumbukizi. Na hii nchi tabia ya kuto kutumia watu ambao wana nafasi nzuri, wenye uwezo, tuje kuwasimulia wakifa ni kitu kibaya sana. Kutwa tunamuona
tupo naye uwanjani.
anabadilisha passport kugonga muhuri, kaenda Ufaransa, kaenda wapi, kaenda wapi, tunamwacha tu. Hata hajawahi kuitwa hata siku moja mahala. Mimi nafikiri na mpango nimwite mahala, tukae tu, president here, maana ni jamaa yangu tunaongea mara nyingi. President ana shida. Tu atoe experience ya hii nafasi. Watu chuki tu, chuki, tuache chuki. Rais wa kwanza wa vilabu Afrika anatoka nchi. Na mwenyekiti wa vilabu Afrika, mwenyekiti wa vilabu Afrika anatoka nchi. Nchi hii ndio anamuona kata nafasi hana. Sasa wanauliza, kwani sisi tunanufaika vipi? Hivi wewe unanufaika vipi na uchumi wa dunia na uwepo wa Marekani? African Development Bank ADB wewe kunufaika nayo? Kwani sisi hatunufaiki na CAF?
Ananufaika.
Sisi ndio tunashiriki michuano yao. Sisi hatunufaiki na FIFA.
Ananufaika.
Tutashindwa kunufaika na rais na mwenyekiti wa vilabu Afrika?
Na tupo naye.
Hersi anabidi aitwe, atuibie siri ya mafanikio vilabu vya Tanzania vinafanyaje. Tuache ujeuri, kudharauliana.
Kwa vilabu vyote vinavyotoka.
Inaweza asitokee Mtanzania mwingine yoyote kushika ile nafasi akiondoka yeye. Na sasa hivi kwa sababu ni rais mpya, ni mwenyekiti mpya, wakae naye atoe experience kwa Simba, Yanga, Azam, namna gani tunakuwa na rais tunanufaika naye.
Faida kubwa sana, faida kubwa sana.
Michuano ya kimataifa pia.
Azam store ya mikate wamepeleka panya, wanaiteketeza.
Eh? Unasemaje kocha?
Kwenye store ya mikate wamepeleka panya, inateketezwa. Ndicho anachokifanya Azam FC. Azam ni timu yenye wachezaji wazuri sana, lakini hawajawa kama timu. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia Azam wana wachezaji wazuri, lakini wameshindwa kupata timu nzuri. Sasa hawa ni watu ambao store ya mikate wamepeleka panya. Huwezi kupata mkate hata mmoja, italiwa yote, mtapata hasara. Ndio tunachokiona Azam. Azam ni timu kama watu wanatafuta riziki, hawatafuti ushindani wa kushinda, hawana pressure wale. Na pressure ya kwanza ya Azam ni the cloud intensity. Unajua kwenye mpira wa miguu moja kitu ambacho kinaweza kikampa mchezaji kupambana ni ukubwa wa timu na uzito wa jezi. Azam hakuna uzito wa jezi, lakini tunazo timu tunazozifahamu, hata kama hakuna uzito wa jezi, lakini bado timu hizo zinaweza kupata mafanikio makubwa. Azam huwezi kupata hiyo mafanikio, hilo ni changamoto kubwa. Lakini nini ambacho mimi kinanipa wasiwasi na kinanipa niyatazame mambo tofauti ni vile Azam imeshindwa kujipambanua tofauti. Inajipambanuaje? Ni form ya timu yao ikiwa inacheza, inajipambanuaje? Ushindani ambao unaweza kuongeza dhidi ya timu shindani zingine. Sasa hiki kinatokea kwa namna gani? Kinashindwa kutokea hiki kitu kwa sababu ya mambo mawili. Azam tunazungumza mechi na Yanga. Azam wamekuja kufungwa na Tabora na Singida juzi.
Ndio yes.
Kabla ya Singida walifungwa na Tabora. Kabla ya Tabora, yani hawakupi garantia mechi ambazo wanatakiwa washinde wawe bora. Wanafungwa mpaka mechi za kawaida. Sasa unacheza dhidi ya timu kama Yanga Africans unapata matokeo kama unategemea nini kupata kwa Azam? Hicho ndio kitu ambacho nimekiona kwa Azam, nalo ni tatizo lingine. Kwa hawa ni kama mtu ambaye anapeleka mikate kwenye chumba chenye panya, italiwa tu.
Italiwa.
Italiwa tu. Hawana hiyo quality ya kupambana ya Azam FC.
Diarra, tumzungumzie Diarra. Amekuwa na performance kwenye misimu kadhaa, lakini msimu huu ameonekana mechi nyingi sana anaachia, kwa maana anafungwa, hapati clean sheet kama tulivyomzoea msimu ambao ulipita ambao alikuwa anagongana ile matampo ya Coastal Union. Ni kweli ubora wake umeshuka?
Mchezaji mpira ni binadamu, anafanya makosa ambayo pia anaweza akayasahihisha. Djigui hajawa na msimu mzuri sana kwa maana kumekuwa na makosa mengi, lakini yanayotokana na aina ya safu yake ya ushambuliaji, jinsi ya ulinzi, kwa namna ambavyo timu inajilinda, pia imekuwa ikifanya makosa na kusababisha mlinda mlango afanye makosa.
Kwa maana Baka pale.
Msimu ambao Djigui alikuwa bora sana ni msimu ambao Yanga walikuwa hawana makosa kwenye safu ya ulinzi kwa kiwango kikubwa. Lakini safari hii yako makosa Yanga Africa kwa kiwango kikubwa katika safu ya ulinzi, ambao pia yanamfanya mlinda mlango aingie kwenye makosa. Kwa hiyo kiwango cha Djigui kinaathirika na umbo la kujilinda na timu ya Yanga, na yeye anaonekana ni golikipa dhaifu kwenye baadhi ya matukio muhimu, kitu ambacho pia ubora ni kitu cha kupanda na kushuka. Kwa makosa ya Yanga Africans ndio ambayo yanatupa udhaifu ambao tunaona kwa Djigui Diarra kwa sasa.
Kwa pointi hiyo, kwa maana kipindi cha usajili pia kuna haja ya kuangalia kwenye sehemu ya ulinzi kule sehemu ambapo yuko Job, yuko Baka pia.
Yanga Africans wanatakiwa waboreshe kwenye safu ya ulinzi.
Basi
Safu ya ulinzi lazima upate, kwanza wanatakiwa upate golikipa mbadala ambaye anaweza kuwa challenge kwa Djigui Diarra. Djigui, walinda mlango wanaofuatia Yanga Africans, hakuna ambaye Djigui Diarra akilala anamfikiria nani anamsumbua. Yaani Djigui kama mtu ambaye anaenda ukweni, anajua nishalipa mahari naenda kupewa mke. Djigui hana shida kwa sababu Yanga Djigui ni kama mtu aliyelipa mahari, anajua anatakiwa nipate mke. Washakubali posa, sasa napata mke. Hana mtu anayemsumbua kwenye lango. Hamfikirii Msheri wala hamfikirii bwana mdogo mwingine nani. Nani yule?
Nani?
Yule bwana mdogo mwingine nani?
Komeni.
Komen Abubakar.
Yes.
Hawafikirii kwa sababu sio watu wanaompa challenge. Kwa hivyo Yanga Africans eneo la mlinda mlango waliangalia. Lakini pia Yanga Africans eneo la kiungo mkabaji asilia waliangalia.